Sallallahu alaihi wasallam ya kiutume, wakati wote yuko hai. Moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukulala. Hata ukimwona akafunga macho, ujue moyo wake uko hai na unafanya kazi zile zile mtu aliyokuwa hai yuko macho. Kwa hiyo atakachoibuka akakisema hapo ni sawa sawa na akakisema yule ambaye kwamba hakufunga macho. Kwa hiyo moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuwa ni WenyeKulala, haukulalapo moyo wa Mtume. Ndio mafumo yake. Kwa hiyo chochote anachokiona katika ndoto ndio kakiona yuko macho, bado ni nini? Wahi. Sawa? Moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukulalapo, haukulala, haukuwa na tofauti moyo wake yakula wa manaman. Sawa? Kwa hiyo alichokiona manaman ndio alichokiona yakula, na alichokiona yakula ndio alichokiona. Kwa hiyo la tunkiri sasa, alikuwa kalala bwana, ndoto ile. La, moyo wake haulali. Hata ukimwona akafunga macho, kama mimi na wewe tukilala tunafunga macho na moyo unafanyaje? Unalala, hujui kitu. Unafanya mambo ya ovyo, unakunya, unajikojolea, unajamba jamba, umelala. Kisa nini?
Umelala.
Watu wanaingia, wanakuibia. Kuna rafiki yangu mmoja kalala na bastola hivi. Kalala?
Na bastola.
Wamekuja wezi, wameiba kila kitu pamoja na ile bastola yenyewe. Sawa? Wamemuinua hivyo, kama wakachukua mkwaju ule kwanza, wakautia kibindoni, kisha wakachukua vitu vingine. Yeye bado kalala tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na usingizi huo wa kulala macho na moyo. Wa kulala
macho na moyo.